New Life Prayer Center liliweza kufungua milango yake hivi leo for Sunday service mara ya kwanza baada ya Pastor Ezekiel Odero kuweza kutiwa mbaroni. Hili kanisa liliweza kufungwa Sunday wiki iliyopita na Odero akaweza kuwa rumandi akingojea ruling ya bail release. The opening of their service on Sunday, however, iliweza kufesiwa na brief moment of misunderstanding baada ya wanapolisi kuweza kuwa deployed at the church. Pastor Ezekiel Zaroya Dastan Omari aliweza kusema kwamba hawa maaskari waliweza kuwa live 5 a.m. kuwa na intention ya kuweza kublock the service from happening. Aliyasema haya: "They arrived at the church gate very early in the morning around 5 a.m. and barricaded the entry. They intended to block the service from happening." Omari divulged that they demanded court order blocking the service from happening. "We asked them for any court order or written document from any authority instructing the service should not be held. As far we are concerned, there was no court order blocking the Sunday service, so we engaged them asking for the same and they could not serve us." Omari aliweza kusema kwamba hawa officers waliweza kuondoka baada ya kuwa na gumzo na county commander ambaye aliweza confirm kwamba service lazima ingeendelea